Ratiba inaendelea vizuri ya mazoezi na tumekuwa na session mbili kwa siku na siku nyingine tumekuwa na session moja kulingana na jinsi mwalimu ambavyo amekuwa akiona, lakini leo tumefanya session mbili asubuhi na jioni. Mpaka sasa hivi so far tuna wachezaji 20 kati ya wale 27 ambao tunatarajia kuwa nao kwenye kikosi, na hawa wachezaji 20 ni wale wa zamani waliokuwepo wa kimataifa na wale wapya wa ndani ambao tumewasajili, isipokuwa Faridi Musa ambaye alikuwa hajaripoti kutokana na kuwa na program maalum ambayo alipewa. Kwa hiyo inaisha kesho na tunataraji kesho ataungana na wenzake, kwa hiyo watakuwa 21 na tutakuwa tunasubiri wachezaji 6 ambao mmojawapo ni Haruna Niyonzima ambaye anaendelea na matibabu, lakini pia alikuwa na ruhusa maalum ya kufanya matibabu mpaka atakapokuwa amepona ndo atajiunga na wenzie, na hao wengine watano ndo hao watakuwa wa kimataifa wengine wapya wanaingia siku ya kesho, na kesho ndo Jumatano, kesho Jumatano na Alhamisi. Kwa hiyo tutakuwa nao hao kwa maana ya kwamba wao wataingia, wao ni watano kwa ujumla wake, watatu wamekwisha tambulishwa na mmewaona, wengine wawili mtawatambulisha sana wakati wote sasa hivi. Kwa hiyo hao ndo watakuwa watano, tutakuwa na wachezaji 27.
Na vipi sasa kuhusu kuna tetesi ambayo zinaenda kwamba huenda kocha mkuu akaingia hivi karibuni, labda unaweza kutuambia taratibu za kumpata kocha mkuu zilikuwaje na mmempendekeza kocha yupi?
Taratibu za kumpata kocha mkuu huwa zinakwenda vizuri, zimekwenda vizuri na zimekamilika tayari kwa mujibu wa vigezo na masharti kutoka sisi Yanga, na tumempata kocha mkuu. Tutamtangaza siku yoyote pia kuanzia leo, atawekwa hadharani yeye, daktari wa timu, msaidizi wake, kwa sababu meneja tulishamtangaza, lakini pia benchi zima tutalitangaza upya, utaliona ili uweze kujua nani na mtu anakaa kwenye position gani.
Ni yule yule ambaye tunamjua au kuna mwingine?
Sijui nyinyi mnamjua nani, lakini sisi tutakayemtangaza tunaamini atakuwa ni mpya na hatujawahi kumtangaza wala hatujawahi kumsema popote.
Labda maandalizi kuelekea siku ya wananchi iko vipi?
Maandalizi ni mazuri, ndo haya tunakamilisha usajili, lakini pia maandalizi ya jumla jumla yako vizuri. Tunakwenda kuzindua wiki ya mwananchi pale Dodoma kama tulivyofanya mwaka jana kule Zanzibar. Kwa heshima kabisa ya mji mkuu, kwa heshima ya Rais Magufuli tunakwenda kuzindua pale Dodoma. Lakini pia baada ya uzinduzi wa Dodoma tutaendelea na shughuli zetu za kawaida za wananchi kwa jamii yetu, na baada ya hapo tutakwenda kusubiria siku ya tarehe 30 sasa badala ya tarehe 29 kwa jinsi ambavyo naona, kwa kuwa tarehe 30 kuna tukio linafanyika la kitaifa ambalo tena tungebidi tulipe heshima yake, tulipishe lifanyike kwa utulivu zaidi, wananchi wapate kuona kile kitakachofanyika, alafu sisi tutakuwa na hiyo game yetu siku hiyo ya tarehe 30, watu waone wachezaji, waone mechi na timu ambayo tutakuwa tumeialika, lakini pia waone mambo mengine mengi ambayo tutakuwa tumeandaa siku hiyo.
Lolote sasa la kuambia wapenzi wa Yanga kwa hiki kipindi cha usajili?
Niwaambie tu wanayanga kwamba tunaendelea vizuri na usajili. Watulie, wasibabaishwe na maneno maneno ambayo yanapita mitandaoni kutoka kwa watu wanaotapatapa.
Hao ni Young Africans na matayarisho yao kuelekea wiki ya mwananchi, lakini pia mazoezi kumepamba moto na kuna taarifa baadhi ya wachezaji. Farid Musa alipewa program rasmi maalum, ingawa kocha tujaambiwa ni nani aliyempatia, lakini pia
Na nani? Kapewa na nani?
Msimamizi wa mazoezi.
hapo sasa nyewe mnauliza hayupo kocha, kuna kocha, mnajua.
Of course Ibra, unajua kuna kitu nilikuwa najiuliza, Yanga wanafanya sajili kwa kutumia ripoti ya nani? Of course kumbe imefahamika na kuna mtu mmoja alinipenyezea taarifa kwamba Yanga wanafanya sajili kutokana na ripoti ya mwalimu aliyeondoka. Kwa sababu mwalimu anaweza akaainisha kwamba tunahitaji kuongeza nguvu katika maeneo 1, 2, 3, 4 hadi 5. Na mwalimu anaweza kusema sisi tunahitaji labda midfield wa aina hii. Hakupi specific kwamba namtaka fulani, lakini tunahitaji midfield mwenye sifa hizi. Kwa hiyo kwa watu ambao mimi naamini Yanga kuna watu ambao wana knowledge kubwa ya mpira, na kutokana na yale maagizo ya kiufundi ambayo wameachwa na mwalimu waliweza kuyadigest, wakaenda wakapambanua vizuri, wakakaa kwamba okay, kama tunahitaji midfield wa aina hii, then sokoni nani anapatikana, fulani na fulani na fulani, then Yanga ameenda kufanya usajili. Kichwa kinaniuma sehemu moja kwamba yes, unaweza ukasajili wachezaji wazuri sana, ukawa na Cristiano Ronaldo, ukawa na Cavani, ukawa na nani kwenye timu moja, lakini kwenda hawa wachezaji kuwa na majina ni kitu kingine na kucheza as a team Ni kitu kingine. Yanga ukija ukiangalia tarehe ambayo ya ule mrejesho wa ligi kuu utakapoanza unakaribia kwa haraka sana. Mpaka sasa hivi Yanga wameendelea kumweka kapuni jina la kocha ambaye anaenda kuifundisha timu hiyo. Wamesema Ijumaa watamtambulisha kocha labda. Yes, lakini
Inawezekana kuna process kwa sababu kocha mwenyewe anayehusishwa ni yupo Amerika Kusini, mtaalamu wa soka Ibra Kasuga, na tunafahamu namna ambavyo changamoto ilikuwepo ya COVID-19, pengine yote kwa yote hayo yanaweza kawa yanajumuishwa hapo.
yeah. Yeah, nalielewa.
Kwa hiyo nafikiri inawezekana walikuwa wanacheza na unajua kuna issue ya kupokonyana wachezaji, makocha na kuharibiana deals. Kwa hiyo inawezekana issue
Kampista, issue inakujaje? Mashabiki hawatokuelewa ukiwapa sababu hiyo, kwa sababu unaanza tu usajili mkubwa umefanya, mechi ya kwanza umegongwa, mechi ya pili umedraw, mechi ya tatu umegongwa, kwa sababu timu inakuwa bado haijazoeana. Tofauti na klabu kama ya Azam.
Lakini wameanza tangu tarehe 10, wameanza tangu tarehe 10 kambi jamani.
Azam, yes, Azam angalia faida ya Azam.
Yani
Wamekaa na kocha muda mrefu, wachezaji wamekaa muda mrefu, washatengeneza chemistry. Simba likewise. Yanga wachezaji wengi wanaingia kwenye kikosi, hawajazoeana. Yaani kwa pre-season
Na tumesikia kuna Mwangola mmoja yupo mazoezini huko.
Na unajua kwenye eneo la Kampista timu kuanza mazoezi mapema sio kigezo cha moja kwa moja kwamba hata kama akija kocha mkuu akishatangazwa, kwa sababu pia kumbuka kocha msaidizi pia hayupo. Ina maana tunavyozungumza saa hizi ndani ya kikosi cha Simba kwa namna moja au nyingine, cha Yanga tunavyokizungumza ni kikosi ambacho benchi lake la ufundi wale watu ambao tunazungumza ni on top wote hawapo, ambapo kwa kawaida, au nikumbushe kitu kimoja, msimu uliopita baada ya kumalizika michuano ya AFCON, kocha Mwinyi Zahera alienda kupumzika, kama una kumbukumbu nzuri, alienda Ufaransa. Coach Noel Mwandila akawa ameanza mazoezi na kikosi. Lakini kocha Mwinyi Zahera alivyokuja, kuna malalamiko ambayo yalijitokeza kwa maana ya kwamba wakati Mwandila anaendelea na mazoezi kwa program ambayo ilikuwa imeachwa na kocha Mwinyi Zahera. Mwinyi Zahera pia alivyokuja kuna baadhi ya vitu ambavyo alichange, na kama una kumbukumbu nzuri, Yanga hawakuwa na mwanzo mzuri na Mwinyi Zahera mapema tu akaondoka. Kuna baadhi ya mambo ambayo alikuwa anazungumzwa kwamba of course coach Mwinyi Zahera aliacha program chini ya coach Noeli Mwandila ambaye alikuwa ni kocha wake msaidizi, lakini wachezaji wengi walikuwa ni wapya. Unajua ni tofauti na kocha akiacha program lile group lote la wachezaji akiwa anawajua, si ndio?
Kabisa.
Kocha anaweza akawa huku alipo anajua kabisa ubora wa Ngasa, anajua ubora wa Juma Abduli, anajua ubora wa Kevin Yondani. Na maana hiyo programu yake anapomwachia kocha msaidizi anakuwa anajua kabisa namna gani ambavyo inaenda. Lakini unaniambiaje kwamba kocha kaacha program wakati kocha ilo group la wachezaji ambao wapo ndani ya hiyo club hawajui wana sifa gani, hamjui ni nani, hajui ubora nani? Na kwa bahati mbaya sana pia huyo mtu ambaye labda anasimamia saizi mazoezi sio mtu ambaye inawezekana kuja kufanya naye kazi moja kwa moja. Kwa hiyo maswali lazima yatakuwepo, yani ili alipingiki kutokana na muda, kwa sababu leo tunazungumza ni tarehe 18, si ndio?
18. Yeah.
Na kwa makadirio inatajwa kwamba mpaka tarehe 20 unaweza kumtangaza kocha. Tarehe 6 ligi itakuwa inaanza. Ina maana huyo kocha mpya kama atatangazwa hiyo tarehe 20 atakuwa na wastani tunazungumza wa wiki 2 kukaa na timu. Lakini hilo ni eneo la kocha. Ukienda kwenye pitch kwa wachezaji, ukianza kutazama kuna maeneo mengi sana ambayo yana maingizo mapya.
Mapya.
Upande wa kushoto kuna ingizo jipya Mustafa Yasin, si ndio?
Yeah.
Pale katikati tunajua anaingia Bakari Nondo Mwamnyeto.
Bakari Nondo Mwamnyeto. Naam.
Kwenye midfield kuna wakina Mauya, si ndio?
Hujazungumza kulia huku mzee wangu. Kulia kuna Kibwana Shomari.
Kulia kuna Kibwana Shomari, siko nanyelewa.
Naam. Katikati anaingia
Kuna kina Gift Mauya, si ndio? Anaingia pale. Wakina Tonombe, si ndio? Anaingia pale.
Anaitwa nani Tonombe?
Mukoko Tonombe kwenye midfield.
Mukoko Tonombe. Tuisila Kisinda ndani.
Kisinda kwenye flanks moja, kuna Yakub Sogne kwenye eneo
Kuna Yakuba
kwenye eneo la ushambuliaji.
la ushambuliaji, kuna Waziri Junior pale juu, siko unanielewa. Kwa hiyo unakuja kukuta kuna maeneo mengi sana ambayo yote,
Umemsahau Falid.
Farid Musa ambaye naye anaingia kesho mazoezini.
of course kuna Farid Musa ambaye naye pia anaingia kwenye kikosi. Ndio maana tunasemaje, issue kwa upande wa Yanga, kama kungekuwa tunasema kwamba mwalimu anajua kundi la wachezaji ambao wapo ndani ya timu na ameshafanya nao kazi, kuacha program sio kitu kibaya. Ndio maana leo tunaweza tukajiuliza swali, si ndio? Kiufundi hiyo special program ambayo kapewa Farid Musa, kwa nini kapewa na kapewa na nani?
Naam. Ya nini? Kwani takwimu zake alipokuwa Tenerife B kule mnazijua nyi?
Inaonyesha alikuwa hapati time ya kucheza, kwa maana kwa zile statistics ambazo zinaonekana. Kwa hiyo kimsingi tujaribu kuzungumza hapa kwenye eneo la coaching kwa upande wa Yanga, inawezekana wakaanza taratibu, kwa maana ya kwamba mpaka mwalimu kuweza kutengeneza chemistry ndani ya timu kutokana na ubora wa mchezaji mmoja mmoja, kutengeneza zile patterns za kiuchezaji, si ndio? Mpaka timu kuja kuunganika, wachezaji kuweza kuelewana. Sisi juzi wakati tunacheza ile game pale kwa Azam Complex, Sisi timu yetu ilikuwepo, si ndio?
Naam.
Lakini baada ya corona tulikuwa hatujawahi kucheza.
Kabisa.
Kuna kitu kimoja Ticha aligusa kwamba wadogo zangu tunacheza vizuri, tunapigana pasi. Lakini kuna pasi mnapigana mnatesana kwa sababu Ayubu kuna maeneo unaweka pasi ukitegemea kwamba Kasuga ataenda, unakuta Kasuga haendi kwa sababu hamjazoeana.
Zoeana ya.
Sio kwa nini? Kuna time mimi nikiwa na mpira kwa sababu tumeshacheza mazoezi, tumekaa muda mrefu, naijua tabia ya Kampista. Najua kabisa hii nikiiweka hapa Kampista atakuwa amekwisha fika.
Nikawa nashangaa siku ile, wewe unajua Kampista kikaa maeneo fulani, penyeza pale.
Unatakiwa uiweke. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tunazungumza. Ndio maana tunasemaje, inawezekana akaja kocha ambaye akawa bora, Yanga na kikosi bora kwenye game 5 mpaka 10 za mwanzo inawezekana wasikliki, tusione kile au tusione ule ubora.
Yeah.
Ingawa pia tukitoa masuala ya chemistry na vitu vingine kwa ligi yetu hapa ya ndani na aina ya quality ya wachezaji ambao Yanga wamewasajili, inawezekana kuna lile eneo la individual likaisaidia timu kuweza kupata matokeo hata wakati bado hizo chemistry zikiwa bado hazija click. Hilo ni eneo jingine pia la advantage ambao wanaweza wakawa nayo. Ndio maana sometimes naambiwa ukishakuwa na wachezaji ambao wana ubora ule binafsi, kwa maana kwamba ile individual brilliance, sometimes kama timu ikiwa inayumba unaweza ukategemea ule uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kuweza kubeba timu. Hata kocha Sven Vandenbroeck, kuna kipindi kwa tunaona Simba ilikuwa kama ina struggle hivi kwa sababu kuna mifumo, kuna vitu ambavyo alikuwa anabadilisha ndani ya timu.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kawaida kisayansi tunasema kocha anahitaji wiki 4 mpaka wiki 6 kuweza kuijenga timu.
Kwani nyinyi Young Africans ni mara ya kwanza kufanya hili ambalo linafanyika?
Ndio watu tunagusa Mwenye Zahera.
Chukua Juma Balinya, chukua Sadney Urikhob, chukua nani yule kutoka Zambia yule mwamba.
Zahera ulimwona alivyojitafuta? Alijitafuta kweli kweli, yani Molinga, Balinya.
Hii ndio Yanga wananchi.
Alafu sasa mtu mmoja akasema wakina Isa Bigirimana ambao walikuwa wanafunga kule Morogoro kwenye mechi za kirafiki wanapiga watu bao 7, ligi ilivyoanza wakawa wacheze.
Tuache wananchi wana jambo lao. Ila wasiwasi wangu ni kwamba ikifika Oktoba 18 kama mwanzo utakuwa ni mbaya, kinachoendelea kule Barcelona watu watatafutana.
Wape salamu.